Na mtazamaji, na kwa taarifa ambayo imetufikia katika vyombo vya habari ni kwamba saa 8 kamili katika ikulu ya Nairobi hapa ya rais itakuwa tunasubiri hotuba yake Rais William Samoei Ruto ambao atakuwa anazungumza na taifa. Hivyo basi wengi wanasubiri kwa hamu na gamu kujua ni yapi ambayo yatapewa kipaumbele katika hotuba hiyo. Hapa katika studio zetu wachanganuzi wa masuala ya kisiasa na utawala wanazungumza tu labda pengine baadhi ya masuala ambayo wanatarajia ama wangeomba ama wangerai rais ayazingatie katika hotuba yake, wakiwa na imani kwamba atakuwa analeta mwafaka na kuweza kuondoa ile kasi iliyopo ya sintofahamu katika nchi yetu ya Kenya. Na pia Neo Mwansa akiwa anazungumza mengi ambaye anasema wao kama Gen Z hawana kiongozi, wao ni sura tu ya mabadiliko na wamechoka kuishi kwa matumaini, wanataka uhakika wa maisha bora kwa fursa za kazi na maendeleo katika kila idara hapa nchini Kenya. Na wanasema wao mazungumzo hilo walipo wangetaka vitendo kwa sasa hivi. Lakini kwanza kabisa Robert Masai nimpe fursa naungana nasi moja kwa moja. Robert Masai, wananchi wanasemaje kuhusiana na kwanza ilikuwako ni mustakabali wa mazungumzo ya kitaifa, na umeweza kusikia yale ambao yanazungumziwa hapa ndani. Wananchi wanarai vipi serikali ama wananchi wanarai vipi wale ambao wamekuwa barabarani wakishinikiza serikali kufanya hili na lile?
Naam, Rashid, bila shaka tunakuja moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado, hususan eneo hili la Kimana, ambapo ninajumuika na wananchi kusikia maoni yao ni yepi, hususan kuhusiana na swala nzima la mazungumzo ambayo serikali inaandaa wiki ijayo. Na moja kwa moja nitajiunga nao nisikie, unaweza karibia tu hapa hivi, alafu utazame kamera then utuambie wiki ijayo kuna mazungumzo. Kwa maoni yako, ungependa labda mazungumzo yajikite kwa misingi ipi na nani wahusishwe, alafu labda maoni yako ni gani?
Ya, naitwa Jackson Koiyaki, nimetoka Kajiado. Ya, sehemu naitwa Kimana Loitoktok. Yes, mimi ni mwanabiashara wa bodaboda. Ya, mimi naonelea kwamba tuzungumzie, lakini kwa sababu ya dola tuzungumzie, lakini sana sana tuhusishwe sisi vijana, kwa maana sisi ndio tunaumia. Background yetu tukiwa nyuma tunaumia sana, kwa sababu sisi ndio kichwa ya kesho, lakini tunaona kwamba viongozi wanatupoteza. So rais wetu tunakuomba kwa heshima, tuwe na mzungumzo, lakini huu mzungumzo pia ipitie kwa vijana, kwa maana sisi ndio tunaumia zaidi, especially sisi mabodaboda hapa Kimana tunaumia kwa sababu mabarabara ni mbovu. Tunaona watu wanaandamana, hatuna amani, utashangaa tutambeba nani? Wamama, akina mama wanaumia pia. So nilikuwa naomba pia akina mama zetu pia wahusishwe zaidi, ndio tupate maelekezo.
Haya, sawa, tupate mwingine pia hapa. Wewe kama kijana, labda ungependa haya mazungumzo yajikite vipi na kina nani hasa wazungumze, wakati nyinyi kama Gen Z mnasema hamna viongozi? Je, mngependa nani haswa azungumze?
Asante sana. Mimi naitwa Peter Kamau, pia mimi ni mwanabodaboda hapa Kimana. Mimi kama mmoja wa wana Gen Z ningependa sisi tuhusishwe kwa njia inayofaa, tusihusishe tu wale viongozi wa pale juu. Tumezoea sana kuwaona kila wakati wao ndio wanahusishwa. Raundi hii tunasema ni sisi tuhusishwe, na haswa hata si lazima mazungumzo ifanyike. Chenye tunasema ndicho tunataka kitendeke. Mambo ya kazi hatuhitaji dialogue. Kama ni kutafutiwa kitu hatuhitaji dialogue. Tuhusishwe na chenye tunataka kifanyiwe. Asante sana.
Haya, asante sana. Tupate mwingine pia hapa hivi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala nzima la mazungumzo wiki ijayo?
Kwanza asante, nashukuru. Naitwa Mtwangu na mimi pia ni public figure kwa ground, na ningependa kusema kitu moja na nimkumbushe kwanza rais kabla sijatoa maoni yangu. Kuna kitu alisema wakati alipita yule mwezi wa kwanza, akasema Kenya tena haina wajinga, na huo ndio ukweli kwamba Kenya hakuna wajinga. Na next week iwapo watakaa, tunataka kina mama wakuwe consulted, na sio kukuwa tu consulted, lakini kila sub county kama watakaa, wamama watolewe kwa kila sub county na bodaboda vile vile, na pia vile vile kuna business community pia wakuwe consulted. Alafu ya mwisho hatutaki cartels. Ruto amekuwa akidanganywa na cartels, na huenda ile kitu Mheshimiwa Ruto anafanya si kwa mawazo yake, kuna macartels hapo katikati. So tunahitaji, na pia tunahitaji ile kitu rais anazungumzia iwe ni ya ukweli, aache kupromise vitu ambazo haziko.
Hata sisi tuko ground. Kama mimi sasa niko kwa kamati
Naam, naam.
chini ya mbunge Parashina hapa sub county ya Loitoktok. So ile kitu tunahitaji ni ukweli, na Wakenya ukweli hawataki kudanganywa, na hiyo ndio msimamo wetu. Na vijana pia, vijana wapewe heshima zao.
Naam.
Wanasemaga viongozi vijana ni viongozi wa kesho, lakini haijakuwa tena kesho, imekuwa leo, na ndio maana tuliwapitisha yeye na Uhuru, na sasa amechukua kwa awamu yake. So ajue anaheshimu vijana na awapatie nafasi kwa sababu amekwisha kusoma. Asante.
Haya, asante, asante sana. Labda kwa sababu ya muda maoni ni mengi kabisa Rashid, kama ulivyowasikia hawa ni vijana kutoka hapa, wanasema ni sharti serikali ihakikishe kwamba wao ndio wanapewa kipaumbele kwenye yale mazungumzo, na vilevile ametaja swala la kina mama ili taifa liweze kujumuishwa kwa kikamilifu. Lakini kwa sasa na kupeleka hadi kaunti ya Machakos ambapo mwenzangu Enoch Musui yuko kule aweze kutujuza zaidi. Kwako Enoch.
Masai kutoka Kajiado. Tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tunaungana na vijana watuelezee hisia zao kuhusu mustakabali unaendelea kwa serikali na nini haswa wangependa serikali ifanye kwa sasa. Wacha kwanza tuanze na kijana mmoja kwa hapa, aanze na majina alafu atuelezee. Karibu.
Asante, asante sana, asante sana. Mi nasema kitu moja, mimi sio kijana, mi ni millennials, mi ni millennial na Gen Z hatujasema wako na ubaya, tunasema kitu moja, vijana wanaandamana juu ya wayuko kazi na walikuwa na matumaini na serikali ya Hustler. So it's like we are just believing that you can control the thing. Hawa ni vijana wazuri na ni vijana wako kazi, wamesoma, na kama wamesoma, unaona tunashika katururu kama hii ni katururu, sina hiyo smartphone mimi, lakini nasema kitu moja, ni mzuri vijana waajiriwe, wamesoma, na pia again wale wazee wamewekwa kwa serikali, ule mtu amefikisha 60 years pia ni mzuri, pewe njia aende nyumbani, si kwa ubaya. Na wale wanaandamana wakichukua vitu za watu, hiyo tumekana na tumekataa, sio mzuri. We just say no and nay. Tunataka vitu ikuwe mzuri na hakuna maandamano, tukae vizuri na nyinyi na Gen Z na millennials wapewe kazi hivyo tu. Juu sasa serikali walikuwa na matumaini nayo, hatuna shida na serikali, mkae mzuri na hao wazee wakae fiti na sisi, hatuna ubaya basi.
Na mwacha tuungane na vijana wengine hapa maGen Z watuelezee nini wangependa serikali ifanye. Anza na majina alafu utuelezee maoni yako.
Yes, kwa majina naitwa Idris Ali. Mimi ni mwana youth hapa Machakos. Yes, niko naomba serikali tusaidie vile walikuwa wamesema ati retirement ya 60 years. So mi swali yangu ni moja. Ukiangalia komiti yake, mtu kama Honorable nani Mudavadi is above 60 years and is a prime minister. So hatujui anasema aje. Alafu youths bana, sisi kama Gen Z tuna hustle hapa nje, tunatafuta do at least. Kama mnaweza tu focus pia tuendelee kupata vile tuna earn. Yeah.
Naam, hao ni maoni tofauti kutoka kwa vijana kutoka kaunti ya Machakos ambapo wengi wao wasema serikali inafaa kuwasikiliza na wale wamehitimu miaka ya kwenda retire ama kupumzika hawafai kuwa ndani ya serikali. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, shukran sana Enoch Musui, na pia vilevile tupate maoni mengine mseto kutoka kwa Boniface Barasa, alafu turudi studioni tuweze kusikia ndugu zetu wanasemaje kuhusu maoni ya Wakenya.
Rashid Abdalla, muda unapozidi kuyoyoma kabla siku ya Jumatatu kwa vikao hivyo vya mazungumzo ya siku 6 kung'oa nanga kama alivyopendekeza Rais William Ruto. Hatua hino imezidi kuibua mdahalo mkali, kuibua mianya hapa na pale, tukiona vijana maarufu wa Gen Z wakijitenga na azma yake Rais William Ruto kushiriki mazungumzo hayo, na tumeona ikiibua nyufa katika muungano wa Azimio la Umoja, Kalonzo Musyoka kinara wa Wiper akijitenga, huku naye kinara wa Azimio Raila Odinga ama kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kupitia mtandao wake wa X hapo jana akisema nimesikia sauti ya Wakenya. Je, hatua hiyo itakuwa inabadili shinikizo hizi? Na kile kinachosubiriwa ni kuona endapo kama kweli nyufa hizo zitaweza kukabiliwa na zitaweza kuthibitiwa kabla siku ya Jumatatu, kabla ya mazungumzo hayo kung'oa nanga rasmi. Tunasema na wakazi. Mwanzo jitambulishe kwa majina, na je, mazungumzo haya yana faida yoyote? Je, yanafaa?
Kwa majina naitwa Julius Maina ama Maina Stima. Nafikiri tumekuwa na muda mrefu sana na serikali kuwa na vikao vingi sana, mazungumzo ambayo hatuoni impact yake. Kila wakati kuna kikao, kuna task forms zinatengwa, kunakuwa na vikao, mazungumzo yanafanywa, lakini haya mazungumzo hatuoni yanaelekeza nchi wapi. Ripoti nyingi zimetolewa na serikali, hata zile zilipita. Mazungumzo, vikao, we are even overrepresented. Sasa naona tena watu wengine 150.
Mwenzako anasema mazungumzo hayana maana, kipi kifanyike?
Oh, kwa majina naitwa Ben Dickson, mimi mkazi wa Samburu. Kitu napenda kusema ya kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. So mazungumzo ikiwa genuine, ikiwa kwamba itafanyiwa kazi na ishughulikiwe vizuri na serikali, mimi naona ni mzuri, kwa sababu umoja ya Kenya na umoja ya taifa ya Kenya ni jambo la muhimu sana, ni jambo la busara sana. So watu wanasema ya kwamba Mswahili akasema ya kwamba fahali wawili wakipigana nyasi huwa ndio inaumia. So unakuta ya kwamba tutapoteza maendeleo mengi sana tutakapokuwa na ile vuta ni kuvute. So nataka tu moja ya watu ambao wanahusika walegeze kamba.
Tumeona baadhi ya viongozi wa upinzani wakijitenga, licha kwamba Raila hapo awali alikuwa ameridhia mazungumzo haya. Tumeona baadhi yao wakijitenga wakisema kwamba hawataki mazungumzo hayo. Ujumbe wako kwao?
Raila na Kalonzo, maana hawa ni kiongozi na hii taifa yetu tunaipenda, hatutaki waje tukaone picha yenye natoa picha iliyo sio picha mzuri. Naomba wakaweza kukaa chini, maana wanapotengana tunaona picha inakuwa mbaya. So naomba Raila ukaweza kukaa chini na kuongea, maana wewe unapofanya hivyo unafanya wanatoto wale wadogo wakaumie, na uongozi mwema ni unatoka kwa Mungu. Rejeeni mkae chini, naye president akaweza kuongeza watu iwe 200 kikundi ikiwa paka na wamama.
Tumalize na sauti ya kijana. Mazungumzo haya yana faida yote kwa taifa?
Tuweze hiyo dialogue ambayo inasemekana, tunafaa kusikizana kama taifa na tujue njia ambaye inayofaa kutuongoza, maana viongozi wanatoka kwa Mwenyezi Mungu na Mungu ndio huwa anachagua, si binadamu. So President, tafadhali tunakusii utusikize kama sisi vijana ndio tuweze kusonga mbele kama taifa.
Rashid Abdalla, hisia kinzani, kila mwamba ngoma na mtangozi upande wake, wakitaka tu kwamba hata viongozi wa upinzani kuzika tofauti zao za kisiasa na kushikamana ama kudhihirisha umoja wao kama mrengo wa upinzani na kushirikiana na Rais William Ruto kukumbatia vikao hivi vya mazungumzo vilivyoitishwa na Rais William Ruto kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumamosi.
Na mtazamaji, nafikiri umeweza kuyasikia maoni mseto ya Wakenya na baadhi labda wanakubaliana pakubwa kabisa na wachanganuzi walio studioni hapa kwamba wakati umefika maneno yawe machache, vitendo viwe vingi, hususan ili taifa letu liwe imara. Maanake wengi wanaamini kwamba mzaa mzaa utumbua sana. Mahali tulipo tusiendekeze mzaa. Yale ambayo yanazungumzwa ni masuala ambayo yanaweza kufanyika. Kwa hiyo nafikiri ni usukani wake sasa hivi rais akiwa anaendesha hili taifa kukaa chini na kuongozwa zaidi na subra zaidi na busara ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa mahali sahihi kwa faida ya sisi tuliopo na watakaokuja baada ya sisi kuondoka. Na mwakili, kwa unazungumza kitu kabla niweze kumleta ndugu yangu ambaye amesema wao kama Gen Z msimamo ni ule ule, hawabadilishi msimamo. Alikuwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho nadhani kwamba rais anapaswa kufanya, na kuna kitu ambacho kuna watu wengi wanazungumza, nasema kwamba ukitizama kauli za viongozi, let's say wabunge, maseneta na mawaziri, wana kauli ambazo lau kama zingekuwepo juzi na jana tusingekuwa hapa. Yaani kauli za kuelewa taifa, kauli za kuelewa Wakenya nzuri tu ambazo zinaondoa matumaini, zinaleta ukweli wa kusonga mbele kama taifa. Lakini wanatamani wengi katika jumbe wanasema yale ambayo yanazungumzwa leo na viongozi wote wa serikali na upinzani, lau kama yangekuwa juzi na jana, Rashid, tusingekuwa mahali tulipo kwa hivi sasa. Sijui unalizungumziaje wakili?
Na ningependa kusema kwamba Wakenya saa hii nikiwapatia kibarua niseme bila kuangalia simu lako, nataka uingie utuambie mawaziri watano katika serikali hii ya William Ruto. Wakenya wengi hawakumbuki mawaziri katika serikali hii.
Ukiambiwa utaje mawaziri watano katika serikali iliyopita ya Uhuru Muigai Kenyatta, utataja haraka sana. Ukiambiwa utaje mawaziri hata katika serikali ya Kibaki ama Moi, tunakumbuka. Shida imekuwaje ati kwamba sasa kuna mawaziri ambao hata tukumbuki majina zao, wacha kazi walioifanya. Na ujue kwamba kitu kilichofanya tulikuwa tunamkumbuka Mutahi Kagwe ni kwa sababu alikuwa anatuambia females, males, coronavirus. Kwa hivyo tunakumbuka kazi aliyoifanya. Tukawa naye the late Michuki, may his soul rest in peace. Naye alikuwa mzuri sana kwa sababu tunakumbuka seatbelt, tunakumbuka matatu, tunakumbuka kwamba alikosana na matatu industry, lakini akajipendekeza kwa Wakenya na Wakenya wakafurahi na akapunguza maafa yaliyokuwa katika barabara. Tunamkumbuka Matiang'i kwa sababu school bus zote zikabadilika rangi, zikakuwa rangi ya manjano. Ikafika mahali ikakuwa mitihani sasa, wizi wa mitihani umepungua. Mtoto aliyetoka katika jamii fukara zaidi unasikia amekuwa number 1 katika nchi hii ya Kenya. Shida tulioko na mawaziri wetu, hakuna chochote tunaweza wakumbuka nacho sahi. Akalivunja hii baraza la mawaziri, tunaweza kumbuka nani? Tunaweza sema ni nini? Unajua kuna wakati unakaa tu hivi unasema today I want to be nice, nataka kumpigia rais debe, lakini nakaa hivi najaribu kuhesabu, naambia mpaka wale watu tuna support, nipatieni kitu tu nitasema ukikumbuka waziri ni fertilizer mbaya, sijui affordable house. Yani unajaribu kutafuta kitu ambacho unaweza associate na mawaziri, unakosa. Na ndio maana tunasema lazima wote wawe wa kuachishwa kazi na wawe wa kwenda nyumbani, kwa sababu hakuna chochote, hakuna, they don't inspire confidence. Unawaangalia unasema sasa huu ni kiongozi ama mimi ndio namuongoza, kwa sababu hakuna chochote alicholeta ambacho ni kipya, ambacho kinaweza semekana Kenya Kwanza walikuja na kitu kipya ambacho kiliwafurahisha Wakenya. Nikaongea na Gen Z, unajua Gen Z ni radical kidogo. Nikauliza sasa, si rais ameanza kutimiza matakwa yenu? Katambia kuna takwa moja tu hajatimiza. Kawauliza lipi? Wakasema si lile lingine lile Ruto must go. Hiyo tu ndio hajatimiza. Labda angetimiza hiyo mambo ingepungua. Aseme bas mimi kama rais nimejiuzulu kikatiba na nimeacha nchi mikononi misafi, tufanye uchaguzi. Kwa hivyo ningependa kusema pia is an option kama rais anaweza sema akae hivi, labda aombe akuje saa 8, akuje saa 8 aseme katiba inaniruhusu mimi, hakuna anarchy itatokea kwa sababu katiba imeenvision kwamba rais anaweza jiuzulu.
Profesa amesema hilo litakuwa gumu.
Akuje aseme mimi kama William Ruto nimeona badala hizi pressure mingi na naweza kaa na familia yangu ni enjoy retirement mapema, nimejiuzulu. Na akijiuzulu katiba ita take effect, kutakuwa na deputy president atachukua kwa muda ambao umebaki na nchi itaendelea. Kwa hivyo njia ni nyingi, akiona kwamba hizi zingine zinamsumbua, sijui pia tutaki kumsumbua. Hata mimi ningekuwa yeye na sitaki kusumbuliwa tu, naweza jiuzulu haraka haraka hivi na maisha inaendelea.
Na tutakuja tuzungumze maana kabla nimlete Omwansa.
Unajua Rashid, kuna kitu ambacho kimeanza kuibuka tangu
Kwa sababu wakili anapoelewa taasisi ya urais, lakini amesema yule akiondoka na naibu wake asalie.
katiba kweli.
Na kama kweli tunasema kwamba tunaondoa watu waliofelisha, labda kama ingekuwa ni fikra, ni wazo tu basi kwamba ndio uhalisia utakaofanyika, basi sidhani kama tuweza ondoa mmoja tukabakisha mmoja.
Kama wananchi hawajaridhishwa na utendakazi wa serikali, kumbuka kuna ile ambayo tunaitwa katika kimombo ama katika sheria na social na political science inaitwa social contract. Kuna ule mkataba ambao wananchi wanao na serikali. Mkataba huo ndio ambao umeleta huu msukumo wa kizazi hiki ambacho kimeleta kizaazaa kuwa ni lazima serikali kwanza iwajibike, itende kazi. Pili, kumbuka kuwa katiba kweli imeweza kuangalia kuwa na katika dhima hii ya utawala chini ya mfumo wa katiba, iwapo rais ataondoka, kuna naibu wa rais; iwapo naibu wa rais hayupo, kuna spika, kadhalika.
Naam.
Lakini haya yote ni masuala ambayo yako kwenye katiba na hahitaji hata ufafanuzi mkubwa sana. Lakini kile kitu ambacho ningependa viongozi wa hapa nchi ya Kenya wawe makini kabisa ni kuwa huu msukumo, huu mwamko haswa wa Gen Z sio kama umande kwenye kijani, hautatoweka jua ambapo litakapochomoza.
Mhm. Naam.
Ni msukumo ambao una mwamko ambao umepatia vijana hapa nchini na wananchi wa kawaida kuwa iwapo watasimama kidete na wajitokeze na wajikite kama mti kwenye mchanga wenye rutuba, basi serikali kwanza itawasikiza, pili itatii.
Naam.
Na ndiposa ukiangalia mambo ambayo matukio ambayo yamefanyika hivi majuzi, Mheshimiwa Rais kupeana mwongozo kuhusu kupunguza kwa washauri, leo hii inavyotegemewa kwamba ataweza kutupilia mbali ama kudissolve cabinet, Ni kwa sababu ya msukumo wa wananchi.
Naam.
Kwa hivyo, na ukiangalia pia kuna wale wabunge ambao baada ya msimamo wao katika bunge wananchi walianza kuwasalimia, japokuwa kumekuwepo na mambo ya fujo kidogo, lakini sasa hata wabunge wameanza kupata taarifa kuwa wanawakilisha wananchi, hawawakilishi mtu mwingine yeyote, hawawakilishi wao wenyewe. Pale ambapo unapata viongozi wakiingia katika nafasi za utawala, wanakuwa hapo kidogo wamenenepa, tumbo kama kiriba, ulimi kama upatu pale.
Naam. Naam.
Tunataka viongozi ambao wakifika kule hata wanakonda na kukondeana kwa sababu ya kutenda kazi.
Wengine ni maumbile tu na miili yao.
Sawa, lakini ni kwa sababu ya starehe ambazo wanazo. Tunataka kiongozi aweze kukondeana halali kwa sababu ya kutumikia wananchi. Hiyo ndiyo ambao wananchi wanataka.
Naam, bila shaka nafikiri tutaweza kuyazungumza kwa kirefu, lakini nije kwako Omwasa kwa sababu nafikiri kuna mengi ambayo yameweza kuzungumziwa na kumekuwa na changamoto ya Gen Z, mjadala wa kwamba nani ndio kinara wetu, nani ndio kiongozi wetu, nani amsikizana. Na kila mara panapotokewa mnajaribu kuambiana mitandaoni kwamba hii haina cha kiongozi wala cha nini wala nini. Kuna mtu anahoji hapa anasema kwamba mazungumzo yote yasiyokuwa na mtu ambaye anayeongoza japo si kiongozi, kupatikana kwa suluhisho kwake na kwa ngumu, kwa sababu tukizungumza sote hatutasikika, lakini akizungumza mmoja anaweza zungumza kwa niaba ya sisi sote. Nalizungumziaje hilo?
Na niseme kwamba nikurudishe, I think ilikuwa juzi wakati walikuwa na sign IEBC bill pale KICC.
Naam.
Kiongozi wetu aliyekuwa Prime Minister Raila Amolo Odinga alijitokeza na kusema kwamba tuende tuongee. Sasa sisi tulimuuliza, sisi kama Gen Z, yeye anaongea kama nani na anaongelea nani na nani alimtuma aongee? Sisi hatuna kiongozi, hatutaki kuongea. Juzi last week wakati president alienda Express, sisi tulisema the president should not call us, sisi ndio tunafaa kumuita. We are the one to call him where he should come where we are, not us going where he is. So wakati alichukua mmoja wetu na akamweka mfukoni, wanasema kwamba alilipwa. Mimi sijui kama alilipwa ama hakulipwa, lakini wakahost na yeye ile X space. Alipohost, mauongo mingi tu ndio zilijaa hapo hiyo afternoon yote. Hakuna, ndio maana nimekuuliza nipe hata jambo hata moja ambalo rais alisema na akatekeleza. There's nothing that he did. So sisi hatuna kiongozi na tunaambia rais baba, aliyekuwa prime minister baba, tafadhali huu mchezo hii Kenya tunafanya tuachie sisi Gen Z. Last year Raila alienda barabarani na watu wa Azimio wakaenda ku oppose finance bill ya 2024. Ilipita ama ikupita? Ilipita. Finance bill 2024 ilipita. So sisi bila yeye tumeingia barabarani na wiki 2 tushatingisha, tushatetemesha dunia mzima na bili imeshuka. So hatuachie maneno, sisi hatuna kiongozi. Jambo lingine ambalo kasema
Tumsikize kidogo alafu uweze kumsikia alichozungumza, labda kabla nije nimsikie alivyozungumza mwenzake wa Azimio la Umoja. Tuanze na Raila Amolo Odinga akiwa na rais pale, tusikie alichokizungumza alafu ndio Omwasa upate nafasi ya kuchambua zaidi. Mwelekezo wangu kama unanipata.
Membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya. The other 100 will be representatives of all the other sectors.
A dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We agree that we give people an opportunity to be heard.
The various stakeholders will be required to submit their representatives by Friday this week.
Nafikiri umemsikia anasema mazungumzo.
hakuna mazungumzo. Baba na wengine wao, hao ni watu ambao wamezoea kutake advantage yetu ama wanataka kutake advantage of this crisis. Sisi we are not going to bed with any government. We are not going to bed with any oppressor. Our ideas, our demands are clear, and among our demands there is no demand for having a conversation. So wakati anakuja anatuambia kwamba baba has been there, that's why amekuwa akifail all through. And as Gen Zs we are not going to be associated with failures. We are Gen Zs, we are focused, we are being led by our one. Why are they, why, by the way, mbona wanasisitiza sana wanataka kujua kiongozi wetu? Why are not they using that energy To help us to solve these issues. They are focusing on who is our leader. And if they want to know, I said okay, clearly and categorically here that our leader is one Jacob Juma. If they want him, wanaweza enda wamtafute penye walimpeleka. So that is our leader and that is what is guiding us. And if there is something that is driving us, is poverty. Lastly, I like to talk.
Lakini kuna swali nitakuuliza mwanzo, kwa sababu mnasema mnaposema wao wengine kwamba labda pengine wao hamwezi kujishirikisha na maanake hawajafaulu, lakini walifaulu mpaka wakawapa uhuru huu ambao nyinyi mnautumia, uhuru wa kuzungumza, wa kujieleza, uhuru wa kuwa na maandamano ya amani, uhuru yote yao ni matunda ya wale ambao sasa hivi nyinyi mkimtazama mnasema kwamba hawa hawawezi kufaulu katika maisha yao, lakini wamechangia pakubwa safari ambayo mnaiendeleza nyinyi.
Yes.
Kama sio wao, labda tungepata fursa hizi ambazo tunazitafuta.
Exactly. Na tunashukuru. And we are on record clearly saying on that first Tuesday we went to the road. We took videos and we said, "Baba Agwambo, tafadhali tuachie hii. Wewe baki nyumbani. Unaona venye umekuwa ukinyamaza siku zote. Nyamaza hivyo, wewe enda AU, shughulika huko, kama utapita, kama utaanguka ni juu yako. But sisi hapa Gen Z tuachie hivi." Tulisema vizuri sana. Sasa wakati tunamuona KICC pale, hiyo kwa hiyo line yote uliona hakuna kijana, hakuna mwanadada, hakuna mtu yote mwenye anaturepresent. Alafu unaenda kusema eti tuende kuongea. Nani alikutuma uongee kwa niaba yetu? Modern problems requires modern solution. Wakati alitupea uhuru, that was back then when our grandfather were alive. My grandfather is not there. This is modern problems. We don't need a dialogue. And lastly, allow me say this, and this one I'm saying it specifically for students, for all university, colleges, and even any comrade or any secondary pupil or anywhere around the country of Kenya. On Tuesday, this coming Tuesday, it will be a holiday, and we have said that specifically.
Tusubiri hotuba kwanza.
Hiyo, eh?
Na tusubiri hotuba tarehe 8 ama bado unasisitizia tu Jumanne mtaenda barabarani? Labda hotuba inaweza kuwa na kitu tofauti.
Tunajua hotuba inakuja tu, tumetenga uongo wa bilioni 4, tumetenga nini, hakuna kitu atasema. On Tuesday, all comrades, and I want to say that all universities, we have rejected all student leaders who are going to talk to the oppressors. Yesterday, they met the CS for education in a boardroom. What are they going to talk with him? Wameenda pale, wamepewa pesa kidogo, alafu there is nothing they are going to do. Among our demands, we also say, number one, it is help. It should be increased and it should be given on time. Number two, reduce school fees, the fees that we pay as a university. To back in 2022, when we were paying around 30, 40,000, Sahi University of Nairobi, I pay 150,000. Lastly, the Duale bill that was put to remove Babu Owino from the university student leadership. That Duale bill, that's what the administration of university are using to put us for us puppets who doesn't represent us. So we are declaring here that on Tuesday, all comrades will occupy Ministry of Education.
Tukisubiri hotuba.
Ni mauongo tu, hata ikuje isikuje, tutapatana Tuesday kwa ground. All CBDs in the whole country.
Omwansa anasema kwamba hawezi kusubiri kile ambacho kitaweza kuzungumziwa. Kuna uchungu fulani kwa Gen Z, na ukiangalia kwamba kuna haja kwamba tukae chini tuweke vichwa pamoja kama taifa tuangalie.
Is very
Maana nafikiri hii anayozungumza inazungumza kutoka kwa moyo wake, na masuala mengi ambayo wameweza kuyakusanya kwa miaka mingi yanapaswa kuweza kufanyiwa kazi. Profesa, pia nikirudi nitakupa nafasi uweze kuzungumza, maana hii ni nzito. Na usisahau kama mtazamaji kwamba baadaye ikifika saa 8 kamili Rais Daktari William Samoei Ruto atakuwa anahutubia taifa, na kile ambacho kimezungumzwa na wataalamu ni kwamba labda hotuba ile huenda ikabadilisha msimamo wa Omwansa Omwansa, ama labda hotuba ile huenda ikabadilisha chengine, hatujui, lakini tuna imani kwamba itakuwa ni hotuba kwa faida la taifa, maana yake yuko hapa kuweza kuangalia taifa, na anachokizungumza hapa ni mustakabali wa taifa. Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.